Nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, onifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Oh, nakonda nateswa, nifanye nini mimi? Oh, kaka kipenzi cha roho yangu, hadi yetu haitoweza vunjika. Fika nyumbani kwa wazazi wangu, najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa.
Yes, baada ya rumors nyingi kuendelea mitandaoni kuhusiana na kijana Hamisi ambaye amepata trending kubwa kutokana na kushiriki kwenye mashindano ya BSS, yani ile Bongo Star Search, na baadaye kelele zikaendelea mtandaoni kwamba watu wakisikitika kudai kuwa Hamisi ametolewa kwenye mashindano hayo wakati akiwa na uwezo mzuri wa kuimba. Umeona taarifa ambazo hazijathibitishwa kwamba ni kweli ametolewa ama hajatolewa, lakini taarifa nyingine ambazo zimekuwa zikiendelea ni zinasema kwamba Hamisi hakutolewa bali yuko pending kidogo, ila atarudi na nini, kwa sababu kuna masuala mawili matatu ambayo uongozi wa BSS wao watakuja kuthibitisha zaidi na kusema ni issue gani ambayo inaendelea. Sasa baada ya hiyo kuna good news kuhusiana na kijana huyo, na hii ni kuhusu kipaji chake ama kile ambacho anakifanya kwenye muziki, ambapo star Konde Boy, namzungumzia Harmonize, kupitia Instagram yake ametusanua kwamba tutegemee ana uwezo mkubwa wa kumsaini kijana huyo kwenye lebo yake ile ya Konde Gang. Harmonize bwana, kupitia Insta story yake pale Instagram ameweza kuposti picha ya Hamisi ambayo inamuonyesha amekula t-shirt ya Konde Boy ya ile ya Harmonize Uno, alafu akaandika na maneno yanayosema signing Young King next week, aka mention pale Konde Gang. Umeona, so tumtegemee kijana Hamisi anaweza kama amepata shavu la kuingia kwenye record label mpya ya Konde, na ikawa moja ya good news kwake, lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana. Vipi comment yako, upi mtazamo wako? Drop now hapo chini. Hamisi akienda kwenye Konde Gang itakuwaje na mustakabali wa kazi yake ya muziki ambayo anakuwa amefanya? Utakumbuka hapo zamani Harmonize pia alisha kupita kwenye mashindano haya, lakini hakufanya vizuri, aliambiwa bado hawezi. Umeona, ila sasa hivi ndo star mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava na kuiwakilisha hata kwenye mipaka huko nje. Bana, this is AYO TV Entertainment, haswa ni update ambayo nimekudondoshea kwa yale ambayo yanajiri sana mtandaoni.